Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya stori kubwa ambayo imekuwa gumzo katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na swala la kiungo mkabaji raia wa Tanzania Jonas Gerard Mkude kukosa namba ama kukosa nafasi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo swala hili limeweza kumuibua mchezaji huyu na kufunguka maneno mazito ya kutaka kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu Mkude yeye anaamini kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wameifanyia klabu ya soka ya Simba mambo makubwa. Na ikumbukwe Mkude ndiye mchezaji ambaye amedumu Simba kwa muda mrefu mpaka sasa tunavyoongea. Jonas Gerard Mkude ana takribani miaka 12 akiwa ndani ya klabu ya soka ya Simba pasipo kuondoka kwenda kujiunga na klabu nyingine. Na ikumbukwe Mkude alipandishwa kutoka katika timu B ya klabu ya soka ya Simba na kuweza kuitumikia senior timu ama timu ya wakubwa. Kwa hiyo kitendo cha mchezaji huyu kukosa nafasi kwa sasa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kumfanya kutokuwa na furaha na kuweza kuomba uongozi wa klabu ya soka ya Simba uweze kumruhusu kuondoka ndani ya kikosi hiko. Sasa kutoka kwa mzee wa Kudere wa zandani kabisa ameweza kutupa in and out kuhusiana na sakata hili la Jonas Gerard Mkude kutaka kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hemu msikilize Ricardo Momo hapo, alafu nenda eneo la comment ka comment kitendo cha Simba kuto kumchezesha Jonas Gerard Mkude kwa upande wako unakiongelea vipi? Msikilize.
Sasa hivi sizungumze ni unajua
Sasa kuna ambao hawakuoni.
Kuna wale ambao hawakuoni sasa.
Kuna ambao hawakuoni, sio wote wanakuona bwana.
hii clip utakutana nayo. Unajua?
Kwa hizo ni za ndani mpaka sauti haitoki.
Bwana ndugu yangu, maneno mwenye kimaskani. Unajua sisi watu maskani bwana. Anasema kulikuwa kuna vyuma. Vyuma hasa ambavyo mwenyewe kavikubali, anasema vyuma mimi nilivikubali hivi vyuma. Kuna upika mwingi hivi vyuma. Lakini nilikuwa nacheza. Yaani kuna vyuma mimi akavi mention hivyo vyuma mimi.
Wakati huo kapambana navyo.
Wakati huo Anasema hivi vyuma hivi kwa vyuma kweli, lakini tulikuwa tunacheza wote na hivyo vyuma. Na mimi nilikuwa nacheza na hivyo vyuma vipo. Sasa hivi inakuwaje yani? Yaani hawa mimi kwenye siupige. Kwa kama
Uwezo uko vile vile.
Unajua mara nyingi mwanadamu wa haujioni. Ba unazeeka una bado machia nyingine kumbe kwa mtu mzima ovyo.
Ajipimi. Kuna wakati inabidi ujiangalie kwenye kioo, vipi?
Usisema vile. Sasa mtu mwingine atakao ujiangalie pia na miaka ambayo uloishi ulokaa.
Huko nilipotoka na sasa hivi sawa?
Una mechi ngapi umecheza, uangalie ulipotoka, nguvu zako uangalie. Unajua hivyo akili inaongopa sana tofauti na mwili. Akili ina tabia kuiona kwamba haiwezekani. Lakini mwili akili inataka, lakini mwili. Kwa hiyo uangalie mwili wako sometime. Je.
Huyo unamzungumzia ni mshambuliaji?
Au kwa bidambo.
Ukinani sana watu watatoa kodi itakuwa nyepesi.
Najua
Hapana. Sasa kwani wako wangapi? Ukisema kiungo wako wangapi? Ukisema mshambuliaji wako wangapi?
ukisema si kiungo, ukisema si winga, ukisema si striker, hata hivyo wataalamu wapapekua.
Si wako wengi? Wako wengi. Sasa wewe unaficha sana kodi bwana.
Kwa mwanaume akamua yule
Achia kidogo.
Achia bwana.
Kidogo Momo.
Sema unaweza ukalegezea kidogo sababu leo Kumwembe hayupo.
mwanaume hayupo ile.
Kumwembe hayupo.
Mzee wa protokali asije akaropoka.
Basi papilao, ushanielewa.
Bila viungo.
Viungo vya pilau. Ushafahamu mzuri eh? Yaani mwanaume kama kaamua
Kanuna au kavimba.
nani baba liji tu. Yaani kama ile liwalo aliwe mtavotaka ni sana.
Naliwe.
Unajua ile sana tu. Mtavoona baridi tu. Sababu mimi ana hakika juzi kuna chaka moja lipo. Hiyo chaka yani halina khiana. Kuchukua 60 70 80 sio 100 au nabeba. Hiyo chaka ukitoa si Azam, ukitoa Yanga, si ukitoa si Simba. Lipo chaka lingine nalo hilo la nne limekuja.
Nishalijua.
Wanatoa hizo.
Nishalijua.
Au nabeba 60 70 yani pension ya mwisho mwisho, pension yako anachukua pension.
Zipo.
Si mtu kachukua pension hapa umesahau. Kachukua 100 pension yake ya mwisho mwisho.
Beba beba.
100.
100 akabeba miaka miwili mfukoni kapumzika yeye.
Katulia.
Kwa sasa akiteka na pension mbona ipo pale, wanaita kampuni gani ile ambapo ukifanya kazi ukimaliza unakwenda kuchukua mzigo wako. Au mwisho mwisho ile.
NSSF.
Ukifuzwa kazi, sije ukifuzwa kazi au mstaafu.
Kampuni gani?
Ule sasa ni mfuko wa hifadhi ya jamii.
Mfuko.
Na ndiyo huko huko sasa hiyo huko
Yaani huyo mwamba.
huko huko mfuko wa hifadhi ya jamii. Unabeba mfuko wako.
Kwa hiyo mwamba acheze.
Vila, wewe mfuatilie vizuri.
Nakupa ume wewe mtaalamu ushajua, wewe unakujua ushajua kodi, fuatilia.
Cha pilau hicho sasa.
Kuna mechi zingine mpaka mechi hii basi.
Hata hii.
Mbona basi mwamba hadi kama ile.
Alafu mwamba anajikubali eh?
Lazima jikubali.
Yuko vizuri.
Najua ukiangalia kitaalamu, unajua ndio Ulaya bwana.
Naona sasa.
Ah.